Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tumepata shule za sekondari mbili mpya shilingi bilioni 1 na milioni 200 na kazi zinaendelea bado sasa, na kama kata 4 hivi hazina sekondari, na kwa kuwa tulishapanga tujenge sekondari kwa kata zote, tukiendelea na kasi hii, kata za Makame, kata za Laiseri, Lolera na Ndirgish, na uzuri mwenyekiti wangu wa halmashauri yuko hapa juu hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo na ushauri sasa ambao nilikusha kutoa siku nyingi kidogo, ipo miradi ya wananchi ambayo imejengwa na nguvu za wananchi, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Kiteto. Mheshimiwa Waziri, niko na karatasi hapa, miradi zaidi ya 119 ipo kwenye stage mbalimbali ambazo zimejengwa na nguvu za wananchi. Wakati tunapata pesa za Uviko 19, tulitamani zile pesa zingemalizia miradi ile iliyojengwa na wananchi, lakini kutokana na masharti ya pesa za Uviko tulimuelewa sana aliyekuwa waziri wa TAMISEMI kwamba kwa sababu ya masharti tusingeweza kumalizia majengo yale. Lakini kwa kweli kwa juhudi hii iliyoonyeshwa na wananchi, madarasa tu peke yake, kwa mfano Kiteto ni tuna miradi 80 inaendelea kwenye vijiji 50 kati ya vijiji 63 za wilaya ya Kiteto. Lakini kwenye miradi ya shule shikizi bado tuna madarasa, uhitaji wa madarasa 26. Lakini kwa zahanati 13. Hizi nguvu za wananchi wa Kiteto kwa kweli zina deserve serikali iwaunge mkono. Kwa hiyo tulishatoa ushauri Mheshimiwa Waziri, I'm sure kwa kweli mconsider hizi nguvu za wananchi ili wananchi waendelee kupata ari ya kuchangia miradi, kwa kweli tutafarijika sana. Eneo lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni la watumishi. Ripoti ya CAG inaniambia Kiteto tuna upungufu wa watumishi 651. Sasa watumishi wakipungua, kwa kweli ufanisi kwa kazi kwa kweli utapungua nao zaidi. Kwa hiyo naomba na nafurahi sana kuona kwamba waziri wa utumishi ametoa ajira zile na ametoa breakdown kwamba walimu nafasi 12,000, afya 10,000, kilimo 814, mifugo 700, uvuvi 204, maji 261, sheria 53. Tunachowaomba, ajira hizi zinavyotoka, mtumie formula mliotumia wakati mnagawa pesa za Uviko, wote tupate heshima mliowajengea wabunge kwa pesa hizi za Uviko 19. Mkifuata formula hii, wallahi nawaambia wale wanaotaka majimbo haya watapata tabu sana huko mbele, kwa sababu mtakuwa mmewajengea heshima wabunge. Lakini nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kwenye ajira hizi hasa za walimu, muangalie sana namna ya kuwajali walimu ambao wamekuwa wakijitolea kwa miaka mingi kidogo. Hiyo iwe criteria kabisa namba moja. Vijana wetu ambao wamemaliza wote ambao wana volunteer na wanaendelea kutufundishia watoto wetu, hiyo iwe criteria namba moja. Mheshimiwa Waziri, usikubali kabisa kumwacha mwalimu ambaye ana rekodi ya kuendelea kuvolunteer. Mkifanya hivyo mtakuwa mmetenda kazi nzuri sana. Na tuangalie wafanyakazi wetu wote wanao volunteer kwenye sekta fulani fulani. Kila mtu anaye volunteer nia yake, ikitokea kana nafasi basi apewe priority. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile maslahi ya watumishi yakiangaliwa inaongeza ufanisi zaidi. Na wamezungumza waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge hapa kuhusu maslahi ya madiwani. Kwa kweli madiwani wetu wanafanya kazi nzuri zaidi. Tuangalie namna ya kuboresha maslahi yao. Lakini vile vile wenye viti wa vijiji na wenye viti wa mitaa wanafanya kazi kubwa sana. Tuangalie namna ya kuwasaidia vile vile ili kujenga ufanisi zaidi. Lakini walikwisha kusema wengine hapa, tukiwapa uwezo, tukitengeneza zile semina za kuwajengea uwezo madiwani na wenye viti, itaongeza ufanisi zaidi katika kusimamia miradi. Kwa hiyo zile semina zile za kuongeza uwezo zitasaidia sana, msiziache. Kwa kweli madiwani wetu wangekuwa wanapata from time to time, wapate semina kama hizo, itaongeza ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni la TARURA. Nawashukuru sana kwa kuongeza pesa kwa TARURA, Lakini ni kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi tulishasema hivi, tunataka tuongeze pesa nyingi zaidi. Najua mmeongeza pesa karibu bilioni 100 tena, na wapongeza sana. Tunataka pesa za TARURA ziendelee kuwa nyingi zaidi ili barabara za vijijini na mijini zikapate kufunguka. Barabara zitaongeza kasi ya uzalishaji. Kwa hiyo kwa kweli TARURA, endeleeni kuangalia TARURA kila wakati, ikipatikana pesa muongeze pesa kwa ajili ya TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna majengo haya ya halmashauri. Kiteto tuna jengo la halmashauri ambalo sasa linaendelea kwa muda mrefu kidogo, na kuna pesa karibu milioni kama 400 hivi bado, na mkandarasi anasema kwa kuwa malipo yamechukua muda mrefu kidogo tangu 2016 anaanza kufikiri kwamba zile pesa ni kidogo. Kwa hiyo nawaombeni sana, hii miradi mkitoa pesa kwa utaratibu ili zisichelewe, mtatuepusha sisi na matatizo ya huko ya kuanza kugombana na wakandarasi. Kwa hiyo mkitupa hiyo milioni 400 hiyo, lile jengo tulimalizie, kwa sababu mmeshatumia pesa nyingi sana na tunawashukuru sana. Kwa hiyo nakukumbusha Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, Kiteto peke yake kwa mwaka huu uliopita tumepata miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 7. Hongereni sana. Wananchi wa Kiteto wamepanga, wameniomba nije niwashukuru sana kwa miradi na heshima kubwa sana mliojengea Kiteto. Madarasa ya shule shikizi peke yake ni bilioni 1 milioni 140. Tumejenga madarasa 57. Madarasa ya sekondari madarasa 44 shilingi milioni 880. Vituo vya afya bilioni 1, vituo viwili vya afya vya tarafa zile. Na sisi tumepanga, nimeongea na mkurugenzi wangu asubuhi hii, sisi tutamaliza hiyo kazi Mei 20th, mwezi moja kabla ambayo mmetuwekea. Na unakaribisha sana Mheshimiwa Waziri ututembelee ili vituo vile vingine vitatu vya tarafa tulivyokubaliana hapa, tulishakubaliana tujenge kwenye tarafa zote, tarafa ya Makame, Dosidosi na Kibaya. Kwa hivyo sisi sasa tunawadai tatu tu, na kwa kweli kwa spidi tunaenda nayo sasa, na nakualika Mheshimiwa Waziri uje uone ili mtupatie hizo pesa zingine tumalize biashara ya tarafa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata pesa bilioni 1 na milioni 500 kwa TARURA. Tunawashukuru sana. Na nashukuru sana kumwona Engineer Seif hapa. Nimwalike atembelee Kiteto. Kiteto ni jimbo kubwa sana, ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro. Lakini na tuna manager pale mzuri sana. Shida yetu ni gari. Terrain ya Kiteto na jiografia na umbali wake. Kwa kweli mtuletee Land Cruiser moja nzuri sana ili kazi hii iendelee kufanya vizuri zaidi. Na namwalika vile vile mkurugenzi mkuu wa TARURA atembelee Kiteto. Karibu sana.